Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali subscribe, comment, like, share and turn on the notification bell. So guys, one week ago kuna hiyo story nilipostingi ya msichana alikufia Saudi, anaitwa Sara. Ndo huyu Sara ni Kemboi, alikuwa anafanya kazi huku nje, although si kazi ya nyumba. Huwezi sema alikuwa anafanya kazi gani, lakini si kazi za nyumba zenye tu alikuwa anafanya. And alikuwa kwa zile group za party party za rara mingi, starehe mingi mingi. This day walikuwa kwa hii party. Unaona, Sara ni huyu mwenye amevalia white na black. Mnamwona hapa na kofia. Ukiangalia hapa Sara mwenyewe akai hata mtu kama ako mgonjwa, like ako sawa, ni ile tu walikuwa party wanaenjoy. But after hii party huyu msichana ndio alikufa. Alikufa aje? Sara alitapika pofu na damu na akaanguka chini, na hivyo ndo msichana wenyewe alikufa. Guys, unakuja Saudi, umekuja kazi yako vizuri sana ya nyumba, uangalie familia yako, utake care of your kids, and then ukifika huku unasahau na situation uliacha kwenu, unasahau na watoto wako, unasahau na wazazi wako, unaachia wazazi mzigo wa kulea watoto. Some of you mnafanya hadi wazazi wakasirike, manake mlikuja tu huku starehe mingi mingi, party mingi mingi, mkasahau na familia zenu. Huyu msichana alikufa after hii party. Mnamwona mwenye anadansi hapo na white na black. Eh? Alikufa after hiyo party. Wazazi kusikia tu news za mtu wenu amekufia Saudi. Eh? Wenye mko huko nje, kwa nini hamtakangi kufanya kazi yenye ilituleta huku? Kwa nini tunapeanga familia zetu mizigo? Saa hii mwili yake iko mochari Saudi. Ni michango michango mwili ipelekwe Kenya. Ulikuja Saudi na guys, hizi ndizo tabia zinafanya Saudi visa za Wakenya zikosekane. Saa hii hakuna visa. Wenye wako kwa ofisi wanaweza waambia that visa hakuna za kukuja Saudi. Nimefanya video jana nikaelezea. Wenye wako Kenya, juzi kuna wengine wamekuja Saudi wakarudishiwa airport Riyadh. Manake kazi hakuna kwa Wakenya. Saa hii hadi ilibidi wa Ethiopia wafunguliwe waanze kukuja kazi huku. Sisi tukakosa kazi juu ya tabia zetu. Hizi tabia mnafanya huko nje ndizo zinafanya hadi mtu anakufa Saudi, maiti zinachukuliwa airport daily, mtu anafika Kenya ana some body parts, ametolewa organs mingi kabisa kwa mwili. Mnauana huko nje kiunyama, mnatendeana unyama, sijui kama mnauzanga viungo za Wakenya wenzenu, sijui mnafanyanga nini. Unapata mtu alifika Kenya, maiti yenyewe kuangalia ni shida juu ya venye mtu amefanyiwa. Tafadhali, ulikuja huku kazi, si ufanye hiyo kazi, si hizi starehe haziwezi wasaidia, na hii inji haikuangi inji ya starehe. Saudi haikuangi inji ya starehe kulingana na wenye inchi na kulingana na sheria za huku. Unapofanya hizi sheria, unapofanya hizi party, maybe utakuwa vizuri, lakini wakati mwingine mna overdo. Mna overdo. Mnaenda kwa hizo party, mnamalizana wenyewe kwa wenyewe, mnaumizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hizo party hakuna Mpilipino ako hapo. Sijaona Mbangladesh ama Muhindi ama Mnepal hapo. Naona tu wa Kenya. Unapofanyia mtu mwingine kitu, unapochukua sumu uwekee mwenzako kwa glass, umekaa chini ukafikiria that huyo mwenye unafanyia hivyo ni Mkenya mwenzako, mama ya mtu, ako na family, ako na watoto Kenya. Umekaa chini ukafikiria vile hawa watoto watafeel wakibaki bila mama juu yako. Manake mnafanyana unyama bila kufikiria. Unachukua sumu unawekea mtu. Manake guys, mtu hawezi tapika damu na pofu bure. Kunayo sumu hapo ndani, kunayo kitu aliwekewa kwa hiyo pombe hapo ndani, na ndo ikafika mahali akaanguka akatap. Lazima kuna kitu aliwekewa kwa hizo mapombe, na mnafanyana hizi vitu hata bila kutaka kujua, hata bila kutaka kujali familia zenye ziko Kenya, bila hata kujali generation zenu. Manake unapofanya hii kitu, generation yako ndo inabaki na shida. Alafu kwa hizo party zenu zenye hizo istiraha mnaenda, viongozi wenu ni wamama wakubwa sana, kama huyu mama anaitwa Farida. Huyu ni mama mkubwa sana, mama mwenyewe anaweza pia hata mtu ushauri wa kumsaidia kimaisha. Huyu ni mama na heshima zake. Lakini huyu mtu mkubwa hivi, mama mzima hivi, anakaa mama wa heshima, wakati anaona vitu zinafanyika kwa hizo maistiraha, hawafanyangi kitu, wananyamaza tu, muane huko ndani, bora mumewapea pesa. I don't know, some of you mumekuja Saudi hadi mukaishi Saudi, the only thing you value the most ni pesa.
Amujali uhai wa mtu, amjali familia zenu, like hakuna, muna value tu pesa. Huyu Farida ni mama mkubwa tu na mama na mimi nikimwangalia naona anakaa mama na heshima zake. Ni yeye mkubwa wa hizo maistiraha zenye mnaenda huko nje. Hii Farida utaona hii video. Hebu nikuulize swali. Wewe kama mama mzima na heshima zako, wakati unaona watu wanamalizana kwa hizo istiraha ama wanaekeana sumu ama wanadungana visu, how do you react? Una reactingi aje kwa hizo mauaji ama hizo maunyama zinatendeka huko? Ama wewe chenye unajali tu ni pesa, upate pesa, story ishie hapo. How do you react kwa hizo vitu na yet amutoangi wauaji? Nyinyi wenye mko huko nje mnajua tu vizuri sana fulani ndiye aliua fulani, fulani ndiye, na mumewanyamazia tu hapo. Mumewafichilia tu hapo wafike mahali waue wengine. Yaani mmewafichililia hapo tu, familia ziendelee kulia Kenya juu ya hao watu. Mkifanya vitu zingine kumbukangeni tuko na family, tuko na wakati unafanya hiyo kitu nakwambia hiyo damu haitai kuacha, unajiletea laana kwa generation yako. The same way venye watoto watabaki Kenya wakilia, wamebaki yatima, mama yao amekufa. Hivyo ndivyo na wewe wako watalia siku moja. Sasa furahia unafanya hiyo kitu vizuri sana, unatendea mtu maunyama, lakini siku moja familia yako itakuja kulia hivyo. Na watoto wako na generation yako mnaleta curse, watakuja kulia juu hizo vitu unafanya. Kama life ya Saudi imekuchosha na umeona kabisa kabisa like hii life imenifika mwisho, siwezi fanya kazi ya nyumba, kuliko kufungua hizo manyumba zenye mnafungua huko za kujiuza ama za kuuza wasichana ama za kutoa sijui ma organs, za kufanyana maunyama huko nje. Instead of kufungua hizo zote, rudi tu Kenya kiroho safi. Mungu hatakuachilia. Fika Kenya, Mungu atakupea kazi ufanye. Maanake vitu zingine mnafanya zinakasirisha hadi Mungu. Ulikuja Saudi kazi ya nyumba and then imefika mahali umeenda hapo nje ukafungua kinyumba cha kuuza wasichana. Ni kama kinyumba tu umefungua cha kwenda kulalisha wasichana. Unaleta wanaume wanalala na wasichana, unalipwa. Unafaidika na nini? Hizo pesa za watu kupanuliwa miguu ni kama tu kumwaga damu. Zinakusaidia na nini? Unajua kuna pesa kwa hii maisha zinakuwa pesa za laana. Kuna pesa mtu unaweza pata lakini zikose kukusaidia. Tafadhalini, hii Saudi inafaidisha wengi sana. Na ikiendelea hivi Saudi ifungwe, tutakosa kazi sisi wote. Tutakosa kazi. Na kuna mtu anafaidikia hii Saudi. Kuna pia kemboi, kuna pia dalala mzuri anafaidikia hii Saudi. Kuna pia kemboi mzuri anafaidikia hii Saudi. Kuna wenye wako kwa contract wanafaidikia hii Saudi. Watu wengi wanafaidikia hii Saudi. So kama wewe mmoja uko huko nje umeshindwa na kazi ya Saudi, rudi nyumbani. Usiharibie wengine jina. Na usipake wengine matope, usiharibie wengine majina zao. Rudi tu nyumbani vizuri. Enda fanya mambo yako nyumbani, waachana na wenye wako na haja na kazi. Wafanye kazi. Maanake huko nje kuna madalala wengi na only 2 out of 10 ndo wanakuanga wabaya. Lakini wanakuanga wameharibia wote. Makemboi kunao wazuri, lakini only few of them wameharibia wengine. Kama kazi imekuchosha Saudi, wacheni kumalizana, wacheni kuulia watu watoto wao, wacheni kuulia watu wazazi, rudi tu kwenu. Ena deportation, deportiwa kwenu kiroho safi, hivyo bila hata kuumiza mtu yeyote ama bila kujichukulia laana yeyote guys. Ni vibaya sana kuona familia zitakuwa zinalia. Imagine we mamako ako hapo, mamako anajua mtoto wangu ako salama, and then mamako anapigiwa simu, unajua nini? Yule mtoto wako ameanguka akatapika damu, akatapika pofu na akakufa. It doesn't make any sense, eh? Si ndio? I make any sense. Kuliko upitishie mzazi hiyo stress, heri tu ujipeleke kwenu. Usimtendee mtu unyama wowote, ama tu mshikishe kwa askari apelekwe deportation kama amekukosea. Usifanyie mtu unyama guys. Usikubali mtoto wa mtu aliye juu yako. Ni vibaya sana.